Wahenga walisema haraka haraka siku zote hainaga baraka. Hapa watu wengi wanaweza wakazungumzia vile ambavyo wao wanaelewa, kwa sababu kama mtu ni kichwa ngumu, kichwa maji, ukimwambia haraka haraka haina baraka, basi kama ataenda porini na atakutana na simba hawezi kukimbia, basi atasema kuwa ule msemo wa haraka haraka haina baraka ndio unaendelea, ni bora atembee taratibu, umejila. Hayo ni maneno ya wahenga, lakini hawakuishia hapo. Wahenga nao waliendelea na misemo mingi sana ambayo mpaka leo dunia tunaitumia. Wakaja msemo kusema kuwa endapo ukifa pengo lako halitozibika. Swali la uzushi leo hii, kama ni mwanaume unakufa, mkeo anabaki duniani, baada ya miezi minne, miezi mitano anapata mume mwingine, anaolewa. Na wewe kama wewe ni wa kike, leo ukifa, baada ya miezi kadhaa mumeo anaoa mke mwingine. Je, hapo pengo alijazibika ama limezibika? Nacheka Kinyakyusa Mwaisa. Haya ni maneno ambayo kwa namna fulani ukisema uyazingatie hatakusaidia chochote, na kwa namna fulani kama utaamua kuyazingatia basi atakufikisha pahali na sisi tutakuwa tunakuona mbali sana, mbali mno. Wakati wa miaka ya 90 mpaka tunafika miaka ya 2000 mpaka 2005 kushuka chini, ukifika nchini Marekani ukizungumzia kundi la G Unit ambalo lilikuwa linaongozwa na 50 Cent, ulikuwa haukosi kulizungumzia hili kundi, lilikuwa vizuri sana. Lakini baadaye kundi likatokea likafanya vibaya, wakashuka. Watanzania inawezekana na nchi zingine wakawa na misi sana ladha ya mziki wa aina ambayo anaifanya 50 Cent. Mfano mzuri, turudi Tanzania. Baada ya hapo akatokea mtu mmoja, alikotokea ni siri. Baada ya kuja kutokea akawa ana flow zile zile kama za 50 Cent, ambaye alikuwa anakwenda kwa jina la Godzilla. Godzilla amekwenda amekwenda, baadaye katikati ya maisha Godzilla akaja akatokea mtu anaitwa Bill Nass, Bill Nenga. Huyu naye akawa anaenda flow kama za Godzilla, ambaye tunasema Godzilla inawezekana amekaa amekopi style ya uimbaji kutoka kwa 50 Cent. Watu wanasema mara nyingi inaweza labda ile copy inaweza kafanya vizuri zaidi ya OG, ama OG inakuwa ni OG. Ni mitazamo ya watu mbalimbali. Turudi kwenye pointi za msingi. Alipofariki Godzilla miaka hivi karibuni, Bill Nass naye akawa ameshuka kimziki kidogo, kwa sababu walisema anamkopi sana Godzilla, lakini kumbe mbadala wa 50 Cent kwa Tanzania ulikuwa ni Godzilla, lakini mbadala wa Godzilla ulitakiwa uwe Bill Nass. Tuache hapo. Nikurudishe miaka ya nyuma, kutokea Tanga kulikuwa na msanii ambaye alikuwa anaitwa Kasim Mganga kutokea maeneo ya Manza Bay. Huyu jamaa alikuwa na mashairi ya kipekee sana ambayo Mtanzania wa kawaida kama unatumia song kama dedication, mtoto mzuri hawezi kuchomoka of course, kwa sababu mashairi yake yalikuwa yanakuna kichwa, mwili na kiwiliwili, na yanakuna mgongo na mbavu zote. Yani kama una matatizo ama unatamani kufanyiwa massage, basi ukisikiliza mashairi ya ujamaa lazima utoboe. Mfano mzuri, sikiliza ngoma ya Kasim Mganga inayoitwa Awena. Sikiliza ngoma ya Kasim Mganga inayoitwa Haiwezekani. Alafu baada hapo malizia na ngoma aliyoimba Kasim Mganga inaitwa I Love You ya hivi karibuni. Watu wakaja wakasema mbadala wake utakuwa ni nani? Lakini miaka ikaenda ikarudi, kufika miaka hapa katikati alizaliwa kijana mmoja kutokea hapo Kibiti. Huyo alifika Dar, kalelewa Dar, kalelewa na kundi fulani hivi ambayo siwezi kulitaja kwa sababu za kiusalama. Tunaelewana? Akaja akaenda, baadaye lile kundi lilivyokuja kuvunjika ikabidi jamaa kama arudi nyumbani, lakini kuna mtu alikuwa yuko nyuma ya anatambua kipaji chake, akachukuliwa akaenda kusainiwa kwenye lebo kubwa sana hapa nchini Tanzania ambayo ni WCB, na huyo sio mwingine ni Mbosso Khan Mshedede. Aise, kwa sasa ukisikiliza mashairi ya Mbosso Khan yanafanana kabisa na mashairi ya Kasimu Mganga. And of course, je, ile dhana na lile neno la kusema kuwa kama utakufa ama utapotea pengo lako haliwezi kuzibika, je, ni sahihi ama sio sahihi kutokana na hiki ambacho umekisikiliza. Mimi naitwa B4 Big Blow Black, alafu namalizia na boy. Ni follow Instagram kama MKUHA Mkuha_black boy, na hii ni Fact of the Day. Asante.